Asasi.
Asas. Asas kumbe
Huyu ng'ombe
Ndio.
huyu nilipewa zawadi na watu wa Temeke nilipostaafu mkuu wa mkoa.
Ah, okay.
Walinipa mama yao. Mama yao ndio amezaa huyu ng'ombe. Hawa ni Mpwapwa. Ni ng'ombe wale wa Mpwapwa.
Ah,
Kwa hiyo tunampenda sana, wenzake tumewapeleka Vigwaza. Huyu hatukumpeleka.
oh,
Lakini hawa huyu wametoka Iringa.
ndo.
Huyu amezaa mara ya kwanza mtoto nimempeleka yuko Bumbuli. Ninaishi kwa huyu na huyu na yule hapa.
Aha.
Majanuari hapa ananipa karibu 40,000.
I see.
Kama nimewalisha vizuri ananipa. Maana watu si wananunua maziwa hapo.
Kila siku.
Eh.
Kwa mimi vocha sitegemei mtoto.
Eh.
Sasa hii ni kazi ambayo unaifanya baada ya kustaafu.
Eh, ndio.
Mimi nimesomeshwa na ng'ombe kule nyumbani.
Mm.
Lakini ukienda nyumbani kwetu kule Bumbuli nina ng'ombe karibu 50. Vigwaza nina ng'ombe karibu 60.
Okay.
Hapa nina hawa kwa ajili ya maziwa. Huwezi ukastaafu ukanywa chai ya rangi.
Ah.
Kwa nini? Why? Wewe bwana. Maana hilo ndio swali ninalouliza watu.
Eh, eh, ndio.
Umestaafu na mwenzako, mwenzako ana ng'ombe, wewe unakwenda kununua kwake, na wewe una eneo kama hili, huwezi kuweka.
Mm. I see.
Hayo ndio mambo ninayoyataka mwandishi aje aone unafanya nini, kwa sababu nia ni wengine wasome, si kujifaharisha kwamba mimi nina kitu.
Ndio. Na kwa mfano chakula kama hiki tunaona maganda na nini.
Kule jikule nani kule hapo Tegeta hapo hivi hununui.
Yeah.
Wale watu wanaokwenda kwenye mihogo wanashukuru kwa sababu wao wanatakiwa wazoe wakatupe kwenye taka.
Mm. Mm.
Mimi nimewaambia msizoe, msitupe.
Yeah. Naona kuna nailoni hapa.
Kiasi na.
Mm. Kwa yeah, ndio.
Sinunui. Wale wako kule wanatengeneza chips, wanamenya mihogo wanauza, wanamenya mahindi.
Yeah. Ndio. Mm.
Mwenyekiti wa mtaa anawaambia sitaki uchafu hapa. Mimi nawaambia usiwe na tatizo, ninaye kuja kuzoa ni mimi.
I see. Kwa hiyo jiji linaweza kuwa safi pia kwa kuandaa mifumo mizuri ya ukusanyaji.
Kwa hii tu. Hii tu.
Sawa sawa.
Hapo Tegeta hawatupi. Wanajua mzee Makamba atakuja.
I see. Sawa.
Wale bata unaoona pale, sisi tunakwenda kwenye mahoteli huko tumeweka vyombo.
Mm. Mm.
Jioni saa 12 Juma anakwenda.
Yeah.
Anabeba yale mamichele wanaotaka kwenda kutupa kwenye takataka, unaleta unatupa kwenye bata. Nasema ndivyo wanavyotakiwa.
Mm.
Ndio maana wanaposema maisha magumu, ajira hakuna. Ajira zipi?
Mm.
Hukwenda Minaki, hukwenda chuo kikuu, unatafuta ajira zipi?
Ndio.
Si ujiajiri mwenyewe katika hizi.
Sawa sawa. Na pia kwa
Wako vijana wanasoma pale SUA, wanajifunza mifugo.
mhm.
Ukimaliza ukiwa na banda lako ukiweka sibasi.
Yeah, ndio.
Nilipokuwa mkuu wa mkoa pale kuna vijana kama wanne tuliwapeleka benki. Nikamwambia mmejifunza nini? Sasa tumejifunza maziwa. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Kamkara.
Ndio.
Akawakopesha. Wakatengeneza kiwanda chao cha maziwa. Wapo wanaishi.
Ndio. Kuna wengine huwa miradi kama hii wanaanzisha wakati wameshastaafu. Sasa labda akitokea pigo kama ulivyosema kwamba kuna siku unaweza ukaamka ukakuta una ng'ombe. Sasa na pale
Kwanza ukingoja ustaafu wafa. Ni sawa na kungoja ujenge nyumba wakati unastaafu. Ile hela si unaijengea nyumba.
ndio.
Hivi unavianza hivi toka niko mkuu wa mkoa, hawa ng'ombe sio wa jana. Nimekuwa katibu mkuu na ng'ombe wangu hawa. Kilichoacha ni waondoe sasa hapa ni kwamba tumeambiwa idadi ya mifugo mjini jamani isizidi.
Mhm.
Nikaenda porini huko.
Ndio.
Na ng'ombe wangu mimi wale wa Masai wanaonizunguka sasa wanashukuru. Ng'ombe wangu wamebadilisha na ng'ombe wa Masai yale madume. Na utafurahi kusikia kwamba mwaka huu banda la Chalinze katika wafugaji waliopeleka ni pamoja na mimi.
Mm.
Mjukuu wangu anaitwa Yusuf Makamba. Amekaa pale nane nane siku 7 na juu dume letu ambalo ni piwa liko pale. Sasa wewe niambie, ulikuwa mkuu wa mkoa, leo na wewe mkulima unapeleka ng'ombe kwenye banda. Banda la Chalinze mwaka huu wale ng'ombe waliokuweko wawili wametoka Vigwaza, mimi na mtu anaitwa Shida. Mwenzangu kapeleka jike, mimi nikapeleka mwanaume. I'm proud.
Hongera. Kwa kweli.
Sasa njoo uone.
Sasa huku ndama wanapokuwa wengi tunawapeleka huku, lakini kwa sasa hivi yuko mmoja
Ndio. Yeah.
yule mweusi mtoto wake yule.
Yes. Aha.
Hapa ndio tuna wanakula hayo, unakamua.
Mm. Ah, ile ya kubembelezea ile.
Anakula unamkamua hapa.
Yeah, okay. Tunaona ukijani huko nje tena. Tukajua tuko Bukoba.
Ndizi.
Eh. Ah, see. Hii ni noma.
Unaona?
Mm. Kwa hiyo mbolea hapa ununui?
Unaona? Sio?
Ndio.
Hapo kuna mbwa.
Naweza nikampiga still picha.
Siku tunawafungua.
Aha.
Huku kuna mbwa, mwingine katikati, mwingine mwisho.
Mm. Ndio. Ah, okay.
Tazama hii.
I see. Hii project inaelekea haujaia kwa hapa, hujaanza muda mrefu kwenye ndizi.
Hata hapa ndizi wali tu ni kwa sababu ya kuliingia
Eh. Mm.
kukaingia ugonjwa. Wewe huwezi kuwa unaoa mwanamke kutoka Bukoba, kuna vitu. Jamaa anatoka Bukoba.
Ah.
Sasa hizi ndizi
Ndio.
unaona pale? Pale kuna matembele, tuna hii ni miti ya nyumbani kwetu mzungwa, huu unaponya malaria.
Eh. Ah. Ah.
Ehe.
Si huu tunachemsha dawa ya tumbo.
Sasa wewe angalia.
Mzugwa.
Mm.
Wote mzugwa.
Mzugwa huo. Sasa unaona hii migomba ilikufa.
Ndio. Mm.
Ukabaki ule pale.
Aha. Eh, ndio.
Ukabaki shina lile moja. Tukaiacha ikamalizika ilivyoshauriwa.
Mm.
Baadaye tukachimba sasa, tukapanda. Ndio maana unaiona kana kwamba ni ya zamani.
Mm. Ni ya.
Huu sisi hapa tunahangaika, huu mgomba huu tumeutoa kwa mkwewe. Najua Januari ameoa Moshi kule maili 6.
Ah. Maili 6.
Huu unatoka maili 6.
Ah, huu mshare. Ya, huu mnyenyere kabisa.
Share.
Tumeutoa kwa mkwewe Januari.
Ah, umenikumbusha nyumbani kabisa. Ya.
Huu mshale umetoka maili 6.
Eh, hai.
Hapa tunatengeneza ni kitu tu. Hii inaitwa Shambalai Tea Room.
Eh.
Shambalai.
Tirum.
Shambalai Tea Room.
Eh.
Tiru.
Tunafungua mlango huku.
Eh.
Hapa tunaweka viti.
Yeah.
Inaitwa Shambalai Tea Room.
Tirum.
Vijana wanaopita na kuja na kunywa chai.